Let's go, let's go. Come on. We on. Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Yo, ni aje? Naitwa Sean Kali, Sean Khalifa. Kama ulikuwa hujui, saa ngoja nikupe taarifa kuwa humu kwenye kibajaji, of course anapanda yote yule, alafu tunapiga naye story, au vipi? Hivi karibuni ndani ya TBC2 ya kijanja zaidi, usiondoke, chaneli yako ya kijanja. Let's go suka.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Yeah bana, yes, ni aje kama kawa kama dawa. Mimi naitwa Onyayo Kambale, Sean Kali, Sean Khalifa. Kama ulikuwa hujui, sasa ngoja nikupe taarifa leo kwenye KOP Kibajaji on Point. Tuko mitaa fulani vya Sinza Mori, ambapo tunakutana na mwanachuoni, of course tunaweza kusema msomi ambaye amepata elimu yake chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini kajiingiza kwenye ujasiriamali of course. Yes, sasa hivi ni muuza matunda maarufu sana hapa Sinza Mori. Ukizungumzia Masoud Mambo ama Double M, kila mmoja anamjua. Ana walisha watu kibao matunda na unajua umuhimu wa matunda kwa afya ya binadamu au vipi? So tuko Sinza, tutapiga naye story nyingi, utapata kujua kwa nini akufanye kile ambacho amekisomea na akajiingiza kwenye masuala ya ujasiriamali. Story nyingi tutapiga naye pale na utafahamu mengi ambayo hujawahi kuyafahamu kupitia KOP Kibajaji on Point. As I told you, taenda kwa Double M of course, anaitwa Masoud Mambo na leo suka wetu. Zinakuwaje misi?
Safi, mambo vipi?
Mzuka.
Mzuka kabisa.
Tuko vizuri.
Tuko fresh kabisa.
Kutoka ujanjani mpaka hapa Sinza Mori, trip ilikuwaje?
Ah, trip ilikuwa fresh, tumeenjoy. Tupo na kibajaji chetu cha moto. Tunatereza.
Hatari, watu wako wanashangaa tu, hii bajaji gani?
Hii ni bajaji ya ujanjani.
Ukisikia mtu anauliza hii bajaji gani, unaambia hii bajaji ya ujanjani. So tunafika hapa sehemu husika kabisa. Kuna mwamba huyu hapa, hapa imeandikwa authorized only, yani wale ambao wanahusika tu ndo wanatakiwa kuwa hapa. Inakuwaje bro?
Fresh vipi mzee?
Kama kawa.
Fresh, karibu sana.
Ah, nashukuru sana nimefika hapa bana. Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Austin Mwenyekule.
Austin, unashughulika na nini hapa?
Naam, nashughulika pia na shughuli za uuzaji matunda na kutoa huduma zote zinazohusiana na matunda.
Ah, okay, safi sana bwana. Nashukuru kukufahamu bana.
Naam, shukrani, karibu sana.
Hakuna noma, sehemu ni kubwa. Sogea bwana hapa pia. Umeona matunda haya, unajua faida ya ma watermelon, matikiti, manini, ndizi kama kawaida, umeona ma avocado au sio yanatokea Mbeya, sio yanatoka wapi, machungwa, sio Tanga. Umeona kuna kitu nasi, yani kila aina ya matunda yanapatikana hapa bana. Na mhusika wetu huyu hapa bana, huyu ndo ukisikia Triple M, Triple M Masoud Mambo, inakuwaje kaka?
Bana, fresh sana, karibu sana.
Shukrani, nimefurahi bana kukuona.
Karibu sana, tupo hapa tunakimbiza.
Sogea kwa huku ili tupige story vizuri bana. Ehe. Ndizi hiyo hatari. Ina faida kubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Bro vipi kama kawa eh? Ah, kuna noma. Masudi vipi?
Bana poa, mo vipi?
Mzuka bana, tumekutembelea hapa bana.
Yeah, tupo hapa.
Tukasema tupite hapa. Umekuwa mtu maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii pia Sinza, ukizungumzia matunda safi, fruit yenyewe ya kwenda watu oh, triple inakuwaje lakini?
Quality Bana fresh, tupo hapa kama unavyoona. Matunda yamejaa kila aina. Kwa kipande chote cha Sinza Dar es Salaam nzima sisi tuna save watu kwenye engo hii hapa, yes. Kwa hiyo yeah.
Okay. Na hapa of course mnapatikana lini? Labda masaa ama siku gani hadi lini?
Bana, Triple M Matunda Point tunapatikana siku 7 za wiki kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Hatuna mapumziko, hatuna weekend, hatuna nini. Tunakiwasha kila siku. Yes.
Hakuna nigia tikiti na mimi mwanangu nijifaidishe hapa. Hii ni chumvi?
Yeah, hii ni chumvi. Hii hapa ni chumvi ambayo ni normal salt and this one is
Alikate hili. Kata.
na hii hapa ni chumvi ya pilipili ambayo wanatumia watu ambao kidogo wajawazito wanaopenda kutumia vitu vichachu vichachu wanatumia, yes, chumvi ya pilipili.
Hiyo naweka nini kwenye hata kwenye tikiti ama kuna sehemu?
Hapana, hii tunatumia kwenye maembe kidogo, na baadhi ya watu ambao wanatumia kwenye machungwa wanaishi nayo sana hizi.
Safi sana. Hapa juice pia inapatikana.
Juisi tunayo, tuna tende ambayo ina mchanganyiko wa korosho, tende, iliki na vitu vingine kibao. Ambapo pia kuna normal juice ambayo ina mango passion na parachichi.
Okay.
Yep.
Hii ndio nini?
Hiyo ni ya mango passion parachichi.
Kama hii bei gani?
Hiyo tunauza 1000 tu.
Ah, bei ya kwenda kabisa, unashindaje kupata kitu kama hichi kutengeneza shavu?
Bei kitonga.
Noma sana.
Yep.
Hii Raji shika bwana. Hii shika bwana Raji. Naomba bwana Raji nyuma ya kamera. Mimi nakula zangu namna gani hapa? Nakula zangu nani hapa? Sio poa.
Yep.
Kuna changamoto watu wanapata kuyapata matunda?
Bana, Changamoto so far so good. Sio kivu. Ya, hatuwezi kuita changamoto, ni hapa na pale, lakini mambo mengine, mambo yote yako fresh. Matunda yanapatikana kwa wingi, Mabibo, Mabuguruni kwa mapema sana. Kwa sisi hapa hatukusagi matunda, kila siku yapo, yamejaa kama unavyoona. Watu wanapata matunda on time. Uko mbali, upo karibu, piga simu, tunakuletea matunda popote ulipo.
Basi hakuna noma, tunamchukua hapa kwenye biashara yake ya matunda Sinza Mori, alafu tunapanda naye kwenye bajaji, tunaenda kupiga story kibao, utazijua kuhusiana na maisha kwa ujumla ya Masoud au vibana.
Kibajaji on point, on point.
Vipi?
Bana, shwari kabisa.
Mikimbizo kwa haraka haraka, of course mtazamaji ambaye anayekutazama sasa hivi kupitia TBC2 Kibajaji on Point angetamani kujua historia yako kwa ufupi.
Tunakimbiza bro. Bana, mimi kwa majina naitwa Masoud Mambo. Ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka 2020. Sasa hivi ni mfanyabiashara, mjasiriamali wa biashara ya matunda ambaye nafanya usambazaji na uuzaji wa matunda kwa Dar es Salaam nzima. Yes, kwa sababu wafanyabiashara wa matunda wako wengi, lakini Matunda Point ndio sehemu pekee ambayo tunafanya service ya kusambaza matunda Dar es Salaam nzima. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Yes, na nimekuja Dar es Salaam mwaka 2017. I mean, nimekuja Dar es Salaam kwa sababu ya chuo tu. Yaani elimu ndio ambayo imenileta mjini huku. So kutokana na mazingira ya hapa na pale, kama unavyojua, baada ya kuhitimu chuo, ramani za kazi imekuwa ni michongo ambayo kila mtu anahangaika nayo. Kwa nikaona kwamba the only way ni kufanya biashara, kujishughulisha hapa na pale. Kwa wakati ambao tunasubiri michakato mingine iweze kutiki, tunakuwa tunafanya mambo yetu mengine. Kwa pap pap tumeingia kwenye Matunda Point, ndio tunakimbiza harakati kipande hichi hapa kwenye matunda ambayo kila siku tunafanya biashara asubuhi saa 2 mpaka saa 6 usiku, hatuna mapumziko, tuna nini? Tuna supply matunda, watu wapate afya, watu wale, tunaishi.
Urakoze chane chane. Wanangu wa Kigoma tunakuwa tumezungumza lugha moja, si ndio? Safi. Ni msomi kama ulivyojitambulisha na mimi pia nilikutambulisha hivyo. Kwa nini sasa uliacha kufanya kile ambacho umekisomea na ukaamua kujiingiza huko kwenye matunda?
Bana, kwa nini nafanya biashara ya matunda na kwa nini labda sikuenda kuajiriwa? Mimi nimesoma History and Political Science. Nimesomea historia na sayansi ya siasa. Changamoto kubwa ambayo watu wengi tunakutana nayo sasa hivi ambao tumetoka vyuoni ni ajira. Kitu ambacho imeshakuwa kila mtu analilia hicho hicho. Kwa ajira ni chache na hatuwezi kuajiriwa wote. Kwa hiyo hakuna budi wengine tutengeneze ajira kwa wengine. Ya, kwa the only way nimeona kwamba mimi naweza nikasurvive mjini ni kuweza kufanya biashara ndogo ndogo kama hii ambayo mimi nafanya leo, na naweza kusema kwamba ni fursa pekee ambayo nimeiona inaweza ikanipelekea mimi kuweza kufikia malengo yangu kwa namna moja ama nyingine. Kwa siwezi kusubiria kwamba niajiriwe ndio nifanye kitu, hapana. Maisha yanaenda, muda unazidi kwenda, tuna familia, tuna malengo, kwa hiyo inabidi tuendelee kufanya vitu kwa namna nyingine, lengo kwamba maisha yanatakiwa yaendelee mbele.
Sawa, biashara ziko nyingi. Kuna watu wamejiajiri kupitia biashara tofauti tofauti. Hapa tukitembea watu kibao wanafanya, wameamua kujiajiri. Sasa kwa nini matunda na sio biashara nyingine?
Bana, naweza nikawa na sababu moja mbili, lakini moja, nimekulia kwenye familia ambayo nimekuwa nikifanya biashara ndogo ndogo za kumsaidia bibi mkubwa hapa na pale. Lakini mbili, nilipokuja Dar es Salaam huku nimekuwa nikikaa katika mazingira ambayo nilikuwa ninaagizwa sana sokoni. Naweza nikaagizwa bwana, kachukua hichi, kachukua hichi, kachukua hichi. Kwa hiyo moja kati ya bidhaa ambazo nilikuwa naagizwa kwenda kununua ni matunda. Na nikaona kuna fursa kwa sababu sokoni ukienda matunda bei kidogo yako chini, lakini mtaani huku kwetu matunda yako juu sana. Kwa hiyo nikaona kwamba hapa kuna fursa kwamba nikiweza kutengeneza mazingira hii biashara nikaifanya katika usasa, katika mazingira ambayo mtu anaweza kawa anavutika nayo, nitatengeneza pesa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba nifanye biashara matunda na sio biashara nyingine. Lakini again naweza nikasema kwamba mtaji ambao nilikuwa nao kipindi ambacho naanza biashara matunda ulikuwa ni mtaji ambao kwa biashara zingine usingeweza kutosha. Kwa hiyo ikawa ni no way out tufanye matunda, kwa sababu matunda ni biashara ambayo mimi nimeanza na mtaji wa 37 tu, can you imagine? Yes, 2020 hiyo. Mpaka leo hii hapa naweza nikasema kwamba najikimu, mtaji wangu umekua, biashara imepanuka, na nafikiria kuweza kufanya expansion katika maeneo mengine mengi ya Dar es Salaam, kuweza kuwa na branches hapa na pale.
37,000 imemwezesha Masoud Mambo kufika hapo alipofika.
Yep.
Hopefully ulipaona pale kijiweni kwake ambapo anauza hayo matunda. Wewe unakuta una 50,000, 60, 70, 80, 90, una laki, lakini unaona kama pesa haitoshi kufanya hicho ambacho unaweza kukifanya. What inspiration binafsi can inspire kwamba unaweza kuanza na hicho kidogo ambacho uko nacho, as long as una focus na hicho ambacho unataka kufanya, una malengo naye, una malengo nacho na utafikia hayo malengo, si ndio manake?
Perfect. Unajua kingine ni kwamba watu wengi sisi tunaamini kwamba lazima tuajiriwe ili tuweze kutoboa. Of course na mimi ilinichukua muda sana kuweza kuamini kwamba I can make it through for it.
Lakini leo naona kabisa kwamba okay, kumbe nikipiga hesabu za mwajiriwa na hesabu ambazo mimi ni mfanyabiashara wa biashara ndogo ndogo hizi napata, naona kwamba okay, kupitia matunda pia naweza nikafanya kitu, yani I can make my life through fruits, yani easy na ikawezekana. Kwa hiyo hata kwa watu ambao wako mtaani, wako chuoni, ambao pia wanaweza wakawa wanajiuliza nini cha kufanya, wanaweza wakafikiria hapo hapo ulipo, kama ni nyumbani, mtaani, wapi, fikiria nini ambacho unaweza ukafanya kuongezea kipato. Sio lazima usubiri kuweza kuajiriwa uweze kupewa mshahara maisha yaende. Maisha yanaenda hata ikiwa ni harakati za kimtaa tu.
Mimi natamani kuona kwenye 37,000 ilikuwaje? Umepata 37,000 ukaanzaje? Yani kununua matunda gani na gani na ikawaje mpaka sasa hivi umekuwa mkubwa? Kwa sababu kuna mtu anakutazama sasa hivi na anaweza kuwa na hiyo pesa lakini pia ukamuinspire kwa namna moja au nyingine akafanya vitu vikubwa kama ulivyofanya wewe.
Yeah, of course unajua kitu cha kwanza kabisa ni mtu kuwa na vision na moyo pia wa kufanya kitu. Kwa sababu sio kila mtu anaweza akawa anaona fursa ambayo unaona wewe. Kwa hiyo pengine mtu anaweza akawa na 500,000 lakini hajui anafanya kitu gani. Lakini mimi nilikuwa na pesa ndogo nikajua kwamba naweza nikainvest hivi na ikaniletea return. Kingine ni kwamba unajua tunapokuwa tunafanya biashara, hata kama umewekeza pesa ndogo, unakutana na watu kila siku. Kwa hiyo unapozungumzia pesa, unapozungumzia opportunities, unapozungumzia vitu vingi, yani vitu vipo kwa watu. Yani watu ndio wanajua michongo yote. Kwa hiyo kama unafanya kitu ambacho kinakufanya ukutane na watu, possibly michongo yako mingine yote inaweza kaenda kupitia watu ambao wewe unafanya nao biashara. Mimi siwezi kumtaja nani na nani, lakini naweza nikasema kwamba kupitia wateja wangu wengi ambao nimefanya nao biashara ya matunda wameweza kunipush kwa namna moja ama nyingine mpaka leo kuwa Masudi ambaye kila mtu ananifahamu hapa Dar es Salaam. Kila mtu anajua kuhusu Matunda Point. Sinza nzima, Dar es Salaam nzima, kila mtu anajua matunda mazuri yanapatikana kwa Masudi Mambo, matunda mazuri yanapatikana Matunda Point. Hamna mtu asiyejua hivyo. Lakini sio juhudi zangu peke yangu au sio kwamba ni kwa uelewa wangu peke yangu, no. Ni kwa sababu nimeweza kuongea na watu na watu wamenifungulia dunia kwa namna moja ama nyingine, nafanya kitu kinaonekana. Yes.
Kibajaji on point. On point.
Yeah, Masoud Mambo anakwambia mtaji ni watu, of course ile connections za watu hapa na pale wamemsaidia kufika pia hapo alipofika, si ndio? Natamani kujua wateja wako wengi ni kina nani?
Bana, unajua wateja wangu, wateja wengi au wakazi wengi kipande cha Sinza hichi, wengi ni vijana. So wateja wangu wengi sana ni wadada, ni wakaka fulani ambao possible wengi wanakuwa hawajaoa. Kwa hiyo nina wateja ambao wao hawana muda wa kuweza kwenda kuanza kumenya nanasi, kata tikiti, no. Kwa mimi wote I do ni kwamba nawaandalia matunda kila kitu. Kwa mtu anakuja pale anachukua package yake ambayo iko tayari, anafika nyumbani anakula na kulala. Lakini pia nature yao ni kwamba ni watu ambao wanashinda kwenye mihangaiko sana. Hawana muda, yani wakifika nyumbani ni kula na kulala. Kwa hiyo nahudumia watu fulani ambao wako busy wanafanya harakati. Kwa hiyo mimi pia ni mtu ambaye nafanya biashara ambayo nazingatia sana kazi ya mtu, nazingatia muda wa mtu. Kwa hiyo nikikuandalia matunda yangu nakupa matunda ambayo yapo complete, unafika unakula na kulala.
Na matunda gani yanapendwa kwa sana?
Bana, tikiti ni tunda ambalo nipendwa sana Matunda Point. Yes, kama mwenyewe umeona pale. Umefika umeanza na tikiti kwa sababu yale na attraction, rangi yake ni kali. So lakini pia matikiti yangu mimi ni matikiti ambayo yapo kwenye quality. Yeah, tikiti tamu, tikiti fresh. Kwa tikiti kifuatiwa na ndizi na parachichi, matunda ambayo yakikosekana hapo biashara hakuna kaka. Yeah, kwa wengi sana wanapenda matunda hayo sana.
Sawa. Na unahisi watu wanakula matunda jinsi inavyotakiwa?
Nope, kuna changamoto kubwa sana na hichi kitu ni kitu ambacho Matunda Point tumeshakiona kwamba kuna changamoto. Elimu ya kuhusu ulaji wa matunda bado ni ndogo sana kwa Watanzania. Kwa hiyo tunafanya kampeni nyingi sana mtandaoni kuweza kuhamasisha watu waone kwamba kula matunda sio lazima uandikiwe na daktari. Unaweza ukaamua kwamba iwe ni sehemu ya maisha yako. Yaani fruits should be part of your life. Ya unajua kwa siku labda nile matunda at least hata mawili matatu, it's okay. Yes. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana kwenye upande wa elimu ya ulaji wa matunda. Ni kubwa sana. Sasa can you imagine kama ni mjini Dar es Salaam watu wanakuwa wana mwitikio mdogo kiasi hichi. Vipi kuhusu huko mikoani ambako possibly kuna mtu ambaye analima machungwa lakini hajui umuhimu wa kula machungwa. Tanga huko. Kuna watu ambao wanalima maparachichi Moshi huko, Mbeya, lakini bado still hawajui umuhimu wao. Kwa hiyo sisi kama Triple M Matunda Point tunafikiria pia kwenye hiyo engo ya kuweza kutoa elimu Tanzania nzima waweze kujua matunda ni kitu ambacho inatakiwa iwe ni hiari ya mtu kula na sio mpaka uandikiwe na daktari.
Nice, nimependa hiyo. Tuongelee sasa wewe personal life. Masoud. Wewe ulikuwa ni mtoto wa aina gani ama wewe ni mtoto wa aina gani kwenye makuzi yako?
Bana, mimi nimekuzwa katika mazingira fulani ambayo mimi ni mtu positive sana, napenda sana watu. Yaani mimi wazazi wangu ilikuwa ni watu wa watu. Yaani yes, kwamba ile mtu unaishi ni communal life. Yeah, yani ukimwona mtu unamheshimu, unamjua umjui, na nimefundishwa maisha ya kuamini kwamba kila mtu ambaye anakuja katika maisha yangu ana mchango na mimi. It's either positive or negative, lakini mimi naamini kila mtu anayekuja ana mchango na mimi. So ni mtu ambaye ninapenda watu, sina vurugu, sio mtu wa kubig man, no, mimi ni mtu cool.
I like kufanya vitu vyangu viende, napenda pia kusupport watu kwa sababu naamini maisha yana changamoto nyingi sana. Na mimi nimekulia katika mazingira ambayo pia ni magumu. Kwa hiyo najua hustle za maisha zikoje. Kwa hiyo natamani siku moja na mimi nione kwamba nashika mikono watu wengi ambao wana uhitaji. Ya kama ambavyo mimi nimeweza kuwa nikipewa support ya watu mbalimbali. Tena naomba niongee hili hapa kwamba kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanafunzi zangu ambao nimesoma nao mimi, wamekuwa ndio supporter wakubwa sana wa biashara yangu. Yaani ndio watu ambao wamechukua Triple M Matunda Point kutoka kwenye zero kuja mpaka kwenye 100% ambayo unaona leo. Kwamba kila mtu Sinza nzima Dar es Salaam anazungumza kuhusu habari ya Matunda Point. Ni kwa sababu ya watu wangu wa Mlimani, watu wangu wa vyuo vikuu. Tumekuwa tukifanya party nyingi sana Matunda Point, wanakuja na support, wanakuja kula matunda, wanawaambia watu kuhusu habari njema Matunda Point. So na natoa shout out kwao kwa sababu ni watu ambao tumeishi nao vizuri, tumefanya nao vitu vingi. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwa bless, tuendelee kuishi katika maisha ya kusupport watu, maisha ya kuamini kwamba kila mtu ana fursa, kila mtu anatakiwa asapotiwe kwa nafasi yake na kwa engo ambayo anafanya yeye kitu chake. Kwa mfano, yes, kwa mfano kama wewe pia hapo unafanya hivi, anadhani kuna watu ambao wanakutana nao wengi sana kwenye career yako. So yeah, nadhani wanaweza kuwa na support kubwa kwako au wewe una support pia kubwa kwako. Yeah, that's it.
Nagongea of course nyundo kwenye huo msumari alousema Masoud kwamba siku zote unajua unatakiwa uwe positive katika haya maisha. Ule negativity achana nao, unajua zile. Na shout out kwa wote ambao wana support vijana wenzao kwa namna moja au nyingine kufikia zile ndoto zao. Unajua tumekuwa sana ile kasumba kwamba tuna chuki, ego, hatupendi kuona mwenzetu kafanikiwa, nataka wote tuwe chini tu. Wakati mmoja akifanikiwa ndo anamsaidia mwenzio. Umeona pale of course Masoud, tulivyofika kijiweni kwake kuna vijana kama watatu wanne wote of course bila Masoud pia wasingekuwa hapo. Kwa hiyo yeye kama kijana katumia nafasi hiyo kaajiri vijana wengine, au vijana wengine na wenyewe watajitafuta, wakijipata wanaenda kuajiri vijana hivyo, yani tunakuwa kwa kusaidiana. So shout out kwenu ambao mmeonyesha love of course kwa Masoud, hususan wale wamesoma nao Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wengine wote ambao mna mioyo safi na kusaidia watu wengine, much love kwenu, si ndio? Umesema umetoka tu kwenye familia duni ya kimaskini, familia zetu tunazijua. Like umepambana shule, unajua upewi hata shilingi 10, shilingi 20 kwenda nayo shule, unaenda ili mradi kusoma mpaka sasa hivi umeshajipata na maisha yako yanaenda vizuri. Unaambia nini kijana ambaye sasa hivi yuko either kijijini ama somewhere anakuangalia?
Bana, ujumbe wangu pekee kwa vijana popote walipo, alienda shule, ambaye hajaenda shule, maisha ni mchakato. Maisha ni mchakato. Tunaishi katika maisha ambayo kwa sasa hivi yanaenda kasi mno. Yaani dunia iko busy kichizi yani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, cha muhimu cha kufanya ni kuwa na subira katika maisha. Yaani kama unafanya bodaboda, kama unafanya biashara ndogo ndogo, kama uko umeajiriwa unalipwa mshahara mdogo, don't give up bro, kwa sababu huwezi kujua ni lini, ni siku yako ipi ambayo imepangwa uweze kutoboa. Cha muhimu na cha mfereji ni kwamba inatakiwa tuweze kuishi na watu vizuri. Yaani kila kitu ambacho tunakihitaji tayari watu wanacho. Yaani wewe ukitaka pesa nyingi, kuna watu ambao bro wana hela nyingi kichizi na hawajui wapi wazipeleke. Kama wewe unataka fursa ya kufanya kazi sehemu fulani, kuna mtu ambaye hiyo sehemu unayotaka wewe ana nafasi, yani ana wepesi mkubwa sana wa kukuchukua na kuweka pale. Tuishi na watu vizuri, tupendane, tuwe positive, tusijifiche kuonyesha vipaji vyetu. Yaani kama unapenda kuongea, ongea tu, kuna fursa inakuja mbele. Unapenda kuimba, just sing, just sing, kuna fursa zinakuja mbele. Unafanya biashara kama sisi, tunafanya kama hivi. Tunaamini kwamba kuna siku pia huko mbele tutakutana na watu ambao wana fursa kubwa kuliko sisi, watufungulie dunia, tutakuwa wakubwa zaidi ya hapa tulipo leo.
Okay.
That's all.
Kwa mfano ikitokea mtu amekukera, wewe ni mtu wa watu as you said. Imetokea mtu kakukera kabisa, wewe unafanyaje?
Bana, inatokea na imeshatokea pia. Unajua maisha yetu haya ni mafupi sana. Kwa mimi nikiona mtu ambaye ananipa kikwazo kwenye maisha yangu, huwa namfuta. Yaani mimi I don't deal with watu ambao wananipa changamoto kubwa sana, ambao ni negative people. Kwa sababu tunaishi maisha ambayo tuna changamoto kibao. Unajua biashara ni ngumu sometimes na kuanza kupitisha katika mazingira magumu, stress kibao. Kwa hiyo ukiongeza na stress za ambazo unapewa na watu, inakuwa ni mzigo mkubwa sana. Kwa mimi ni mtu ambaye mtu akiwa ananikera, yani imekuwa too much, namfuta kabisa kwenye maisha yangu. Yaani mimi namweka pembeni. Simconsider. Kwa siwezi kuangalia anafanya kitu gani. No, mimi naangalia vitu na focus na kuongeza watu wapya tu. Mimi ni mtu ambaye naongeza watu wapya kila paitwapo leo. Ndio maana yani Masoud Mambo na watu wengi kwa sababu naishi na watu ambao wanajua mimi nataka nifike wapi, na wao pia nafahamu wanataka nini. Kwa hiyo tunaishi katika mazingira ambayo tunafahamiana. Au ya, so ni ngumu sana mimi kuweza kumkwaza mtu kwa sababu najua mwanangu anataka nini na yeye anajua mimi napenda kitu gani. That's all about.
Ah, nice. Mimi nimeipenda hiyo. Sawa. Kuwepo hapa Dar es Salaam, of course kutokea Kigoma na kufika Dar es Salaam takriban miaka 6-7 ambayo umeishi hapa. Uliwahi kuwaza siku moja kama hivi, kwa nini nimechelewa kuja mjini au kwa nini sikuzaliwa mjini?
Of course hiyo nimeiona, imesha kunitokea kwa sababu nimeona kuna fursa nyingi sana Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam kuna fursa nyingi sana.
Pengine kuliko ambavyo mtu anaweza akawa anafikiria. Kwa sababu nikiangalia hapa wazao wengi pia wamelala. Yaani wazaliwa wengi sana wa hapa bado wamesinzia usingizi. Kwa yani naona kama nilichelewa sana kuja, lakini so far so good. Mimi naamini muda upo. Yani still we can make it, na kwa sababu tumeshaanza hatua chache hizi hapa, kwa muda mfupi tumeshafika sehemu fulani. Kwa safari yetu bado inaendelea kuwa nzuri sana. Lakini naona fursa zipo nyingi na nahisi kwamba kuna muda kama nilichelewa hivi kwa sababu mambo ni mengi. Yani kama ningekuwa nimekuja mwaka 2008 na 7, ningekuwa nazungumza habari ya Triple M Matunda Point kila kona jiji la Dar es Salaam. Yes.
Kwa hiyo unaambia nini sasa mwana ambaye yuko Kigoma, of course Kasulu, Manyovu pale ama Ujiji?
Bana, na kuna fursa nyingi, lakini kwa dunia pia sasa hivi ukipata nafasi njoo ufanye maisha. Hapa ndo mjini, yani Dar es Salaam ndo mjini. Hii yani East Africa ndo hii hapa. Hakuna East Africa nyingine. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya Dar es Salaam, unazungumzia sehemu ambayo unaweza kufanya kila kitu kikaenda. Kigoma mimi nimeuza ndizi 3200 bro. Lakini Dar es Salaam nauza ndizi moja 300. Can you imagine? Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani kwamba kuna kitu mtu anaweza kufanya kwenye engo yoyote. Kigoma ku brush kiatu ni shilingi 500. Dar es Salaam ni shilingi 2000 ku brush kiatu. Kiwi, yes. Can you imagine? So kuna opportunity kubwa sana. Lakini pia kwa mtu ambaye yuko mkoani, yuko Iringa, Kigoma, Mwanza, bro, kama kuna fursa hapo ulipo, fanya hapo hapo, it's possible you can make it. Kwa sababu dunia sasa hivi imekuwa into utandawazi, unaweza kufanya vitu vikubwa popote ulipo. Yeah.
Kibajaji on point, on point.
Mimi natamani kujua plan zako sasa za kuikuza Triple M Matunda Point.
Bana, plani zipo kibao, ziko nyingi, lakini kwa upande wangu mimi natamani niwe na branches za kutosha Matunda Point ya katika kila kona ya Dar es Salaam, na nipo on progress, plani zangu slowly zinaenda. Nadhani next stop tutakuwa na branch nzuri Masaki, then from there nadhani tunakuwa tunaongeza branches kutokana na mazingira ya uchumi yatakavyokuwa yanaruhusu. Kama unavyojua wakati tunafanya biashara pia changamoto ni kibao, unatakiwa ulipe kodi, unatakiwa uclear bills kibao, so tunaenda slowly kutokana na mazingira ya nguvu inakuwa sio kubwa, lakini tuna move.
Au vipi? Ushakutana na ile kwenda kununua matunda afu ukakutana na yote mabovu?
No, haiwezi kuwa yote so far, lakini inatokea kwamba unaweza kununua kama matikiti, sometimes unanunua matikiti unakuta mengi yanakuwa meupe na kuwa jao. Kwa ofisi yangu hiyo na brand yangu siwezi kuuza, kwa inabidi mimi na napiga na chinja, tunaita kuchinja. Naweka pembeni na nakubali ni hasara na focus na mengine.
Sounds great. Unapata support unayostahili?
Mastaa kibao wanakuja, yes. Wakina Jinako, Joh Makini, yo wakina Nikki wa Pili mheshimiwa, wakina Kai, oh, wakina Kantu, wakina Young Dio, yani kibao wanakuja. PhD Ahmed na wengine kibao wanakuja. So nawashukuru sana kwa support yao. Unajua ujio wa star kwenye ofisi yako unaongeza namba kubwa sana, trust kubwa sana kwa wateja wengine. Yeah, so Matunda Point ni watu ambao tumechaguliwa na watu ambao ni wakubwa pia wanatuamini. So tunashukuru kwa nafasi yao, tunashukuru kwa support yao kuweza kuja kushop na sisi. Yes.
Karibuni Matunda Point, kwa sababu si tayari tushakaribia na tushapiga matunda kadhaa. Of course bwana nakula zangu tikiti. Oh, naoma sana. Anaitwa Masoud Mambo, tulikuwa naye kwenye KOP Kibajaji on Point. Hopefully umeyapata kuyasikia yale ambayo ulitarajia kuyasikia, hata mengine ambayo hukutarajia kuyasikia pia umeyasikia. Ana inspire vijana wengi sana. Mtaji wa pesa ndogo tu unaweza kufanya kitu kikubwa na ukaishi ndoto zako, si ndio? Asante kwa kuitazama TBC2. Asante sana kwa kuitazama KOP Kibajaji on Point. Till next time. Mimi naitwa Kali Evala, Unyayo wa Kambale, Sean Kali, Sean Khalifa kama ulikuwa hujui sana nakupa taarifa. Shout out kwa nyuma ya kamera anaitwa Lolajil Studio, of course, alongside the driver mwenyewe suka wetu leo anaitwa Hamisi Makea au vipi bana? Editor wetu ni Bernard Mukasa. Till next time kwenye KOP Kibajaji on Point.
Kibajaji on point, on point.